Karibu Mwalimu Kuku Farm. Tunaweka mikakati ya kazi, namna ya kuendesha biashara ya ufugaji wa kuku. Tuna hela nyingi tu mezani, tuna milioni 250. Tunataka tuwekeze kwenye broiler, kroiler, chotara na vitu vingine vya ufugaji.
Ufugaji kuku ni biashara ya watu wote. Kuku ni pesa tena za chapchapu. Tofauti unakuja kwenye nguvu ya mtaji. Atakayeanza na mtaji wa milioni 10 ni tofauti na atakayeanza na mtaji wa 10,000, tukiwatafuta kukagua maendeleo yao baada ya mwaka mmoja. Ufugaji ni wa kila mtu, sio biashara ya watu waliochoka tu.
Hizi ni mashine ndogo kwa ajili ya kutotolesha vifaranga wale ambao wanakaa mazingira ambayo hamna umeme. Haya, mchukulie mama huko kijijini ana kuku zake 6 7 8 wa kienyeji anataga, aweke huku mayai, baada ya muda mfupi anakuwa na vifaranga vya kutosha. Lakini pia tuna mashine kubwa kama hii ni ya mayai 500, hii mayai 1000, hii mayai 2000, mpaka mashine za mayai 10,000 zipo.
Vifaranga boksi 5 vikielekea Kilosa, Morogoro. Hebu fungua kwanza uhakikishe wote kwamba wako hai. Kagua kila kifaranga hapa. Hamna marehemu. Hebu na chini. Fungua na chini. Kila la heri bwana. Kwa tawasiliana basi kuhusu namna ya kuwahudumia. Huyo mtu ambaye anaenda kuwahudumia basi mpe namba zangu au ananiuliza maswali.
Glucose ndio hapa.
Glucose tunaenda kuwapia nyumbani. Unajua kwamba wanapewa glucose?
Oh.
Sasa oda yako wewe lini?
Mimi. Bado kwanza.
Bado kwanza? Haya poa. Poa kaka. Sasa mlisahau ile box moja ya se.
Hata nilimwambia kuna boxi.
Amenipia box 5 pale nimebeba 4. Sijali aliamua kunipa nyongeza. Niko kule forest kule nani? Kule kuelekea Bigwa. Ukileta mteja anakupa ya nani? Asante. Karibu Mwalimu Kuku Farm. Azola yetu imeshakamilika ndo tunaichota kwa hivi. Ukiwapa kuku wako azola, wanataga mayai yenye kiini cha njano kabisa. Kifaranga anaweza kula au kuku mkubwa au bata au ndege mwingine yoyote. Wale watu ambao mliweka oda ya azola imeshakomaa sasa. Ulilipa hela ukatoa advance, piga simu sasa nikutumishie. Uliweka oda ya mdomo ukulipia, piga simu nikutumishie. Uliweka oda nikakusahau labda. Miezi mitatu iliyopita unanidai azola yako imeshakomaa. Haya, piga simu sasa nikutumie. Mwalimu Kuku Farm. Mazingira ni mepesi tu kama haya. Unawapa kuku wako hata kuku wa kisasa yale mayai ya dukani wakila hii kiini cha yai kinakuwa cha njano kabisa. Ukishavuna hivi unawapa kuku moja kwa moja, hauna kingine cha kufanya. Mwalimu Kuku Farm. Tunakusafirishia mbegu hii, ndio hii hapa hivi shilingi 20,000. Tunakutumia unapanda katika eneo lako. Chini huku tunatanguliza kinyesi cha ng'ombe. Kinyesi cha ng'ombe cha kawaida tu. Hakuna.
Mwalimu Kuku Farm, rafiki yako wa karibu katika ufugaji wa kuku. Mwalimu Kuku Farm is a teacher of all the wafugaji wanaitwaje? The teacher of all the people making chicken at home. Welcome so much in this business.